Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya Shakibi kuposti moja ya posti yake na video ambayo nimekusogezea hapo chini kudai yeye ni mtoto wa Malkia Zarina au Zari the Boss Lady, amekuja na yeye kuposti na kujibu hicho kitu ambacho amekiposti mme wake Shakibi au Festiboni au watu wengine sasa hivi wanamuita high school boy. Sasa baada ya Shakibi kuposti moja ya posti hiyo akajiita kwamba yeye ni mtoto wa Queen, yani amekubali kuitwa mtoto wa Zarina au mtoto wa Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady yeye mwenyewe amekuja na kuposti akasema kwamba peace lives here, amini naishi hapa. Zari the Boss Lady, kama mlikuwa hamuamini kwamba yeye anaishi hapa, basi yeye mwenyewe amekuja na kuthibitisha kwamba na kusema kwamba aminini. Kama wewe ni shabiki yake, kama unamfuata yeye, wewe amini tu kwamba yeye kwa sasa anaishi hapo, ndo amefika kwa Shakibi. Akaweka emoji za makopakopa akimaanisha kwamba kwa kweli hapa banduki, kwa kweli hapa amependa, kwa kweli hapa amependwa. Inasemekana kwamba Zari akipata mtu sahihi ambaye anampenda na kumjali huwa anatulia sana. Yani huwa ni moja kati ya watu ambao I say, moja kati ya watu ambao ni wana upendo wa dhati kwa watu ambao wanawapenda ni Zari the Boss. Ni mmoja kati ya watu hao ni pamoja na Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady, maneno mengi yamezungumzwa kuhusiana na Shakibi, mambo mengi yamezungumzwa kuhusiana na Zari, mambo mengi yanazungumzwa kuhusu kutoka na Shakibi. Watu walifika mbali na kusema kwamba Zari anatoka na kijana mwenye umri wa mwanae wa kwanza, lakini yeye hakujali hayo yote. Yeye alifocus na kile kitu ambacho anakiona kwa Shakibi. Sasa anakwambia wewe amini tu ya kwamba anaishi kwa Shakibi. Wewe amini tu kwamba kwa Shakibi amefika na habanduki. Shakibi na Zari the Boss Lady wamebahatika kufunga ndoa na Shakibi ni mme halali wa Zari the Boss Lady kwa sababu mpaka saizi ameshamtolea mahari, na nadhani kama ni wafuatiliaji wa Safi Online niliwasogezea mahali ambayo Shakibi alitolewa na Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady yeye aliomba mahali ya msahafu tu, hakuomba kitu chochote, hakuomba pesa, hakuomba nini, yeye aliomba msahafu tu ili uweze kumwoa, na Shakibi alitoa msahafu. So kwa sasa Shakibi ni mme halali wa Zari the Boss Lady. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana, wadau mbalimbali wamezungumzia issue hii, wakiandika maoni yao, wakizungumza hiki na kile, na sisi tumependa tupitie maoni yao baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuandika kwamba aminini mimi ninaishi hapa, aminini mimi niko hapa. Nafikiria umesikiliza kwa umakini Zari alichokiandika, lakini maoni yamekuwa ni mengi sana. Kama huyu hapa akasema kwamba mimi niko upande wako tu, hata useme Shakibu umemwacha na umechukua bwana mwingine, mimi niko na wewe. Huyu anasema yeye yuko na yeye, hata kama atasema kwamba Shakibi amemwacha na akachukua bwana mwingine, yeye atabaki kwenye upande wake mpaka dunia hii. Nadhani pale itakapotamatika, pale Zari the Boss Lady au mdau huyu atakapochukuliwa na Mungu, ndo ataacha kufuatilia, ndo ataacha kumsapoti Zari the Boss Lady. Lakini huyu akasema kwamba ni kawaida kwa sababu jua limeshazama. Oh, ni kawaida kwa sababu jua limeshazama. Jua likishazama, ukapata mtu ambaye anaweza kukupenda na kukustiri, shikilia hapo hapo. Lakini huyu hapa akasema kwamba bora na wewe sio mastaa wa kibongo, umri umeenda, hawana hata mme wa kusingizia. Umri umeenda, hawana hata mme wa kusingizia. Kina nani hao sasa hapa?
Wanazungumziwa kina Kajala Masanja, kina Irene Uwoya na wengine kibao ambao hawana mme hata wa kusingizia. Wanasema kwamba kazi yao hapa mjini wao ni kudanga. Hayo ni maneno ya wadau, sio maneno yangu jamani, msifikirie mimi nina upande. Lakini huyu hapa akasema kwamba tutazidi kukupenda tu, tutazidi kukupenda. Lakini huyu akasema kwamba yule muhuni yuko wapi jamani? Lakini huyu hapa akasema, akaandika maoni yake akasema, Mama T, Mama T tunakupenda, tutazidi kukupenda hata useme nini, sisi tuko upande wako. Lakini huyu hapa akasema kwamba penda sana Zari, Mama T and Mama Nilani, penda sana, penda sana Zarina, Mama T and Mama Nilani. Lakini huyu hapa akasema kwamba huyu alisema nyie jamani, bosi wangu mtamu mashallah, wow. Nyie jamani, bosi wangu ni mtamu mtamu mashallah. Akaweka emoji za makopakopa ya kutosha. Sasa sijajua utamu upande gani, utamu kwa muonekano au unajua neno utamu liko yani limegawanyika katika sehemu nyingi sana. Sijajua alikuwa anamaanisha anazungumzia utamu gani. Lakini huyu hapa akasema kwamba kipenzi cha wengi Zarina, dada huna baya, penda sana siku zote. Kipenzi cha wengi Zarina, dada huna baya, penda sana siku zote. Watu wanasema kwamba wao wanampenda tu Zarina hata afanye nini. Hebu andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.